Asante pia kwa mwalimu wa afya. Unajua mimi sijai kuwa nomino hapo. Nilikuwa kwa kanisa ya wana matengenezo, lakini ni wale wa matengenezo ambao ni extra. Sisi huko tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna nini afya mpaka ilikuwa mtu unaona kisigino ya hapa hapa nyuma hapa inaitwanga nini? Eh? Hapo ulikuwa unavaa kiatu ukitembea unasahau kiatu. Ulikuwa unaenda unaacha kiatu. Maana umetoka mpaka hii kitu haishiki kiatu. Ni wale ambao wamefanya extreme. Kwa hivyo ujumbe wa afya, dada White anasema tusiichukulie kwa kuharakisha. Hata saa hii ninyi wanaume nyamuka hapo, msiende ambia mama sasa kuanzia leo tunapiga ugali kuanzia saa 12 ya asubuhi. Saa 3 ndio tukule kwa boma, eh?
Eh,
Mnaenda pole pole, mnaelewana sawa eh? Tena kama hamuna haraka.
eh, naam. Mm.
Unajua kuna extreme unafanya badala mtu apende anaichukia.
Msisimuko.
Anaichukia tena hiyo extreme. Kuna kwanza ile kupokea ujumbe kwa msisimuko, baada ya muda utaiacha kwa sababu huko umejiandaa, imetokea tu hauja.
Mm. Naam.
Ni kweli.
Sasa imefika mahali imekubana mpaka wewe mwenyewe, kwa sababu haina maandalizi yoyote.
Mm. Mm.
Itafika mahali uchukie, uiache. Hata watu wengi, hebu chunguza wenye wamepokea Sabato, wanapokeanga kwa nguvu na wanafika mahali kwanza, wakiingia kwa nyumba hiyo, nyumba siku hiyo kama mama alichelewa kupika, eh?
Nguvu. Mm.
Hiyo nyumba haikuliwi mpaka Sabato ishe, kama alichelewa. Lakini the more anaenda, unapata hata mwenyewe anajikuja amefunja nini Sabato, kwa sababu misisimuko. Kwa hivyo ujumbe wa afya, dada wetu anatuambia tukue macho sana. Ni ujumbe ambao pia huwa inatoa watu wote kanisani, inawatoa tusipokuwa macho. Kwa hivyo hiyo si topic yangu, hiyo ni ya mwalimu. Na leo tunajifundisha kuhusiana mambo ya familia, si umekuwa nayo?
Kabisa.
Lakini ujumbe wa familia yenye tunajifundisha haitoi watoto nje, maana hatujajifundisha mambo magumu, mambo ambayo yenye tunajifundisha pia yanahusu pia hata pia yanasaidia sana vijana, kwa sababu labda kabla sijaweza kuuliza watoto, familia inajengwa na nini? Kwanza hata hatujasema channel, tuko kwenye YouTube. Mimi channel yangu mwalimu atasema. Channel yangu inaitwa hivi MKN TV alafu Remnant.
TV.
Eh? Si mtaandika Remnant mwisho.
MKL.
Eh? As.
TV.
Ukiandika hivyo utapata hiyo channel. Haya. Sasa familia inajengwa na nini? Na yes, brother.
Okay, asante, nashukuru. Siku za leo familia ni tofauti nyingi sana.
Okay.
Familia yenye tumezoea ni ya baba na mama na watoto, ama baba na mama. Kuna wale wanaamua ama inaenda inakuwa bahati mbaya hawapati watoto, inabaki kuwa ni baba na mama. Kuna familia ya baba na watoto ama baba na mama, huenda ikawa juu ya kuaga ama kutengana. Kuna familia zinaendaga hivyo, na kuna familia ingine hatari sana, na familia moja hatari, familia ya baba na baba.
Okay.
Hizo ni familia hatari. Na kuna ingine hatari bado, familia ya mama na mama. Na kuna wengine sasa wamepasua nini, shida ingine kubwa. Vijana wa leo hawataki kuolewa, wanataka wapate mtoto huko nje, mtu aende akae kwake, yule mwingine kwake, lakini mtoto wa leo akiwa nje ya ndoa iko hivyo.
Asante, asante kwa majibu, kwa sababu hata sitauliza. Sasa maliza karibu kila kitu. Asante. Sasa leo tunaenda kujifundisha kuhusiana na familia yenye mipango, ama familia bora yenye heri yenye mipango. Na wacha niwapee kisa kimoja. Kulikuwako na hadithi moja, sijui kama mmeisikia hii hadithi ya paka na panya.
Paka na panya, wakati mmoja mapanya walikaa kwenye kikao na wakasema paka wanatumaliza sana, wanatukula. Na wakakaa chini wazee wa mapaka wakawa na mipango ama miradi ya kuweza kuzuia ulaji wao kukuliwa. Wakati wenye wamekaa chini wamepanga jambo hilo, mzee mmoja akasimama kati ya wale mapanya na akasema, mimi ninaona tushike panya, tushike paka, alafu tumvalishe kengele kwa shingo, kwa sababu hatuna uwezo wa kumuua. Tukishamvalisha kengele kwa shingo, wakati tunasikia akitembea tembea, hiyo kengele itafanyaje?
Utasikia.
Itasikika. Ni kama sisi Wakalenjin kule kwetu Marakwet, wakati ng'ombe, unajua hatuchungingi ng'ombe huko. Ng'ombe huwa tunawaachilia zinaenda, jioni zinarudingi. Sasa kuna zile makengele zimefungwa ng'ombe ama kondoo. Sasa wakati imechelewa kurudi, huwa tunafaa sasa hiyo kenye itafanya tujue penye ziko ni zile kengele. Sasa wale mapanya wakasema tukishika paka, ajenda yetu ama mpango yetu ni kufunga wapi kengele, kwa sababu hatuna experience na nguvu ya kuweza kufanyaje kumuua. Wale wa jamaa wakasema ni sawa, wote wakaitikia na mikutano ikafanyaje? Ikaisha. Kila mtu akaenda wapi? Nyumbani. Wakati wamefika nyumbani, mmoja wapo wa wale mapanya akaambia mke wake, tumepanga ajenda, tuko na ajenda nzuri sana ya kwamba tunataka tushike paka tumfunge kengele ndio tukisikia watoto wetu pamoja na sisi tukisikia tunaingia kwenye shimo, tunaenda kufanyaje? Kujificha. Na mke wake akamuuliza, ni mpango nzuri, lakini mlipanga vile mtamshika? Ule mzee akatoka nje akasema, na yenyewe hiyo ni swali yenye tumeuliza, hatukupanga. Akatoka nje akaenda akaingiza kichwa na akarudi. Mwambie mama, yenyewe hatukupanga. Yaani nilikuwa najaribu kumaanisha nini eh? Kuna familia nyingi leo hii ambazo zinaanguka kwa sababu ya kukosa mipango. Na kuna wengine ambao wako na mipango lakini hawajui jinsi ya kunasa hiyo mipango yao. Na ukweli ni kwamba leo hii na hata nyinyi vijana ambao mko msipokuwa na mpango ya maisha yenu ya baadaye, mtaishi mkiwa nini? Maskini. Kuna familia nyingi leo hii ambayo wanaishi katika maskini, ama niseme familia nyingi leo hii sisi tunaishi katika hali ya umaskini kwa sababu hatuna mipango ama hatuna maono. Na unapata familia nyingi leo hii ambayo tunaishi, aidha tuna mipango lakini jinsi ya kunasa hiyo mpango ndio hatujui. Sawa eh? Ndio unapata watu wengi leo hii wako katika hali ya umaskini. Wengi kwa sababu ya kukosa nini? Kuwa na mipango, ama wako na mipango lakini hawajui jinsi ya kuna, ni kama wale mapanya. Sasa tutajuaje ama utajuaje familia yangu mimi sina mipango, ama kama niko na mipango sijui kuinasua, nitajuaje? Kwa sababu hebu ama wacha niulize hiyo swali, si ndio eh? Wewe utajuaje dada? Hebu jaribu. Utajuaje kwamba familia yenye haina mipango? Utajua haje hii kwamba hii familia haina mipango, ama kama iko na mipango haijui kunasua, haijui kushika ile mipango, wewe utajuaje? Dada yeye amepotea kabisa, amesema yeye hajui, si ndio? Ama anafikiria. Yes brother. Kwa sababu mambo ya mipango si familia peke yake, lakini inahusu familia eh?
Waweza rudia hiyo swali?
Inahusu mpaka vijana, sawa eh? Si wewe ni kijana ama mzee? Ama uko katikati?
Kijana mzee.
Kijana mzee?
Katikati.
Umebeba zote. Wewe ndio yenye wamesema msichana anakaa huko, wewe unakaa huko, na mtoto katikati. Mnalea akiwa katikati eh?
Mimi ni kijana.
Oh, unajua kijana mzee ni mwenye bibi yako huko, yeye yako huko. Sasa huku ni kijana, akienda huko ni mzee.
Mzee.
Katikati nani? Yes. Sasa ni kijana mzee. Haya, asante, karibu.
Nimeuliza hivi, utajuaje familia au mtu mwenye hako na mipango lakini hajui kuna sio mipango, au mtu mwenye hana mipango utajuaje?
Ukikaa na yeye utajua kulingana na mazungumzo.
Kulingana na mazungumzo, asante. Yes baba. Naona umeniangalia vizuri sana. Ni kama uko na jibu sahihi.
Ukikaa na yeye ndio utaweza kumjua zaidi.
Tukikaa na yeye ndio tutaweza kumjua zaidi. Sasa swali, utajuaje? Ndio umekaa na yeye. Umemjua ndio huyu. Sasa utajuaje? Hana mipango.
Kwa ile kazi ambapo anafanya haina manufaa,
Haina manufaa.
haileti mapato.
Haileti mapato, ehe. Ah, iko asante kwa majibu wote, maana nikiwauliza kile mtu atajibu vile anajua. Asante. Asante sana kwa hizo majibu. Jambo la kwanza, unaweza kuwa unafanya kazi hata umeandikwa kwa serikali mshahara inaingia vizuri, lakini kusema ukweli hauna maono. Unapata watu wengi, unapata mtu kwa mwezi analipwa 30,000, analipwa tarehe, tuseme tarehe 5. Kama hii ni mwezi ngapi? Hii ni mwezi wa 8, si ndio? Tarehe 5 mwezi wa 8 2026. Tukifanya hii pesa kwa mwaka, sisi mwaka iko na 36, 30, iko na 360, 365 ama 360?
360.
360 years, si ndio? Sasa amepata 30,000 eh? Unapata huyu mtu tarehe 5 mwezi wa 8, 30 times 12.
Times 12. 30 times 12. 12.
Oh, yeah, okay. Hapo kumbe na kuna walimu. Times that 360, si ndio eh?
Equals.
Iko sawa.
Equals. Hapo
Equals.
Oh, 360.
katikati equals.
Very good. Kumbe hapo kuna walimu. Haya, sasa unapata huyu mtu amelipwa tarehe 5, si ndio eh? Na mwaka inabeba 360 days, si ndio eh? Tarehe 5 mwezi wa 8 ashalipwa pesa 2016. Na pesa yake kila mwezi ni pesa ngapi?
That.
30,000 eh? Lakini unapata kuanzia hii tarehe 5 mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 2027 hakuna chochote ambacho amekifanya. Sasa swali, hii pesa huwa inaenda wapi? Amechukua mwaka mzima, alianza tarehe 5, tarehe 5 imefika, mwaka mzima imefanyaje? Imeisha. Hii 30,000 imeenda wapi? Na unapata hapa katikati hajawahi kuwa mgonjwa, watoto hawajakuwa wagonjwa, lakini unapata hako na afya nzuri. Hii pesa, na ukimuuliza unaweza pata kwa hii mwaka mzima amenunua aidha nguo moja. Ukipata aidha hana hata sehemu pa kulala ama penye anaishi ako na madeni, na anapata pesa ngapi? 30. Na ukienda kwenye akaunti yake hana shilingi hata moja. Siko inahappen hivyo kwa familia. Na kuna mwingine hata anapata 70,000. Umeona kwa kijiji, sisi huko kule kijiji kulikuwa na askari mmoja hatari sana. Alikuwa mwanajeshi, tulikuwa tunajua ni mwanajeshi. Lakini vile the more vile alienda na akarudi nyumbani, tukajua kumbe huko kwa wanajeshi alikuwa miongoni mwenye wanapika. Alikuwa mpishi. Na huyo jamaa wakati akikuja kule nyumbani alikuwa kwa kijiji, watu walikuwa wanamuogopa sana. Na boma yenye alikuwa amejenga kubwa vizuri. Lakini huyu mtu pesa mingi, unajua mwanajeshi anapata pesa mingi. Anaweza pata around ngapi hivi nyinyi mkiona hivi?
100.
100. Mwanajeshi, si ndio? So unaona pesa mingi. So huyu mtu akawa amejenga nyumba nzuri kuliko watu wote kwa area. Wakati yenye amejenga nyumba nzuri kuliko watu wote kwa area, ako na mang'ombe pale. Kwanza zile za ng'ombe zile zina, mnaonanga ng'ombe yenye iko na plastic hapa kwa masikio?
Yeah.
Zile ng'ombe za grade za maziwa. Alikuwanga nazo. Kumbe mtu alikuwa ameishi akizichukua loans. Zile loans. Lakini hizi pesa zake 100,000 yenye alikuwa anapata, alikuwa akitumia bila chochote, kwa akaunti yake ilikuwa zero. Siku yenye walikuja kuchota hizi vitu, kwanza siku hiyo unajua wakati huo vile tulikuwa wadogo, loan ya siku hiyo ilikuwa isinatisha, sijui kama mnakumbukanga. Mlikuwa mnasikia pikipiki zikipita, mnajua ni nini? Ni loan. Zilikuwa zinapiga kelele, huu unasikia kama mtu alikuwa na deni anafunga mlango na anafanyaje? Anatoroka. Zile maloan sisi kama saa hii unapigiwa nini? Simu. Pana lipa loan. Ya hii ya kitambo ilikuwa hatari, kitambo yetu, lakini ni juzi. Sasa sifa ya kwanza ya kujua mtu Mwenye hana mipango ama ako na mipango lakini hajui kunasua, sifa ya kwanza, mtu huyo hana account ama familia hiyo haina nini? Account. Familia ama mtu mwenye ana account yenye ameifungua aidha kwa nyumba, ujue account imebeba sehemu nyingi, eh? Kuna ile mtungi, si mnajuanga hapo ya kutupa tupanga ndani, eh? Kuna kufungua laini, kuna kufungua account hiyo mnaenda huko kwa Equity Bank ama Family Bank, kuna nyingi, eh? Ukitaka kujijua ya kwamba wewe hauna mpango, kitu cha kwanza ujue kwamba hauna account yoyo.
Yoyote.
Sasa tukukutingiza hivi, account yako inasema 0. Number 2, hata wengine hawana account.
Kweli.
Sifa ya kwanza, ukitaka tu kujua mtu mwenye hana mipango yoyo. Sasa tunashauriwa hivi na vitabu ya Roho Nabii, tukiwa na muda, kwa sababu tunaona muda wetu ni kidogo sana. Tunashauriwa hivi, mtu mwenye hako na agenda au mpango ama familia yenye iko na mpango ni mtu, ni familia ambayo wamekaa chini, aidha mama na mke, wakafungua akaunti yao, hata kama wanapata kwa mwezi shilingi elfu ngapi? 5. Hata kama wanapata 5000. Lakini katika hiyo 5000 kila mwezi wako na account ambao wanawekanga shilingi ngapi? 50. Na hiyo 50 mama aguzi na mzee afanyaje? Aguzi. Hao ni watu ambao wako na nini?
Agenda.
Familia ambayo iko na agenda. Sawa, eh? Lakini familia yenye haina agenda ikipata 5000 baada ya wiki moja na ujue sababu inakuanga nini? Kwa nini tunasema hakuna? Tuko na watoto, tunalipa nyumba, tunanunua nini? Chakula. Hiyo ndio inakuwa sababu za kutosha. Tunalipa shule. Sasa hivi kuuliza wazazi wengi, kwa nini hatuna account? Kila mtu atatoa nini? Utapata mtu mwenye anapata pesa kwa siku 30, shilingi 300, huku ni reserve. Sana sana pesa yenye mnapata kwa siku ni kama ngapi? Acha niulize wazee wenye wanaenda kibarua.
Kibarua tuseme hii ya kulima kutoka saa 2 hadi saa 7, 350, 400.
350.
400.
Tuashumu shilingi 300.
Eh.
Sawa. Tuashumu kwa siku unapata ngapi?
300.
Sasa mtu mwenye hana mipango, kwa hiyo 300 atakula zote. Zote atakula. Kwa sababu analipa nyumba, si ndio eh? Anasomesha watoto, si ndio eh? Ananunulia watoto chakula na nguo zimemngo, na kuna mahitaji labda magonjwa. Sasa huyu mtu kwa sababu mambo haya yote ameibeba, na hiyo obvious kwa wanadamu wote. Ukienda kwa huyu dada ako na watoto, kila kitu anashughulikia. Ukienda kwa huyu watoto, kila kitu anashughulikia. Pia ukienda kwa huyu pia watoto pia ni hivyo hivyo, si ndio eh? Unaweza pata mnaenda kibarua, lakini unapata kuna mtu mko na watoto wote kama watatu ama wanne, lakini unapata mmoja wapo anapata shilingi 300 kwa siku, na unapata huyu mtu amejenga nyumba, amenunua ploti. Kwa hiyo miaka yote, tuseme kwa ndoa amekaa kama miaka 20 ama miaka 10, lakini unapata Mungu amemfanikisha kamenunua ka point, amejenga kanyu. Na wewe pia unapatanga 300, lakini utapata kwamba hujajenga nyumba, haujanunua ploti, hakuna kitu hicho, na yote umefanyaje? Umefanya. Sababu haikuingi ya kwamba tuna watoto tunalipa nyumba. Tukikaa chini na tujielewe ya kwamba familia iliyo bora na familia yenye mipango ni yenye inakuwa na nini? Saving ama aka. Na ukiona familia yenye haina account, wakipata shilingi 5,000 kwa mwezi, wakikula zote, familia yenye haina account hawatoingi zaka, hawatoingi na sadaka. Nadanganya? Chunguza mtu mwenye hana account, atoingi za na atoingi sadaka. Na kama atatoa zaka hiyo siku yenye amepata 5000, atatumia zile change zimebaki, ndo atatoa nini? Zaka. Ndio naona leo hii wana matengenezo wengi tunakujanga na change kutoa zaka siku ya nini? Ya Sabato. Na wacha niwaambie, Kama kuna, si tunaendelea kujifundisha, hiyo labda tutajifundisha kesho, sasa kesho tusikose. Kama kuna kitu yenye inatuua sisi tusifanikiwe ni wakati hatuna ajenda tunapokula hizi vitu. Familia zetu zinakufa, watoto wetu wanakufa, japokuwa hatuoni tukuazika. Kazi zetu zinakufa, mipango zetu zinakufa, magonjwa zinatuandama. Unaweza kuwa na nyumba nzuri lakini shida zinakufuata.
Niko na swali hapo.
Okay.
Niulize swali. Account lazima niikuwe ni ile ya benki. Haya, ama account naweza chukua mfano mwingine. Nichukue shamba yangu, ni invest kwa shamba yangu, pengine kwa mbuzi, pengine kwa kuku ama ng'ombe. Sasa nisaidie hapo, account lazima ikuwe inatajika account ya benki?
Mwanzo mlinisikia nikisema aje?
Invest.
Eh? Nilisema ni mtu mwenye hako na mipango, si account, nikasema si benki tu. Kuna mwenye amenunua laini anajiwekea, kuna mwenye ameweka kwa mtu, kuna mwingine amekata mattress.
Mtungi.
Kwanza mimi kitambo kabla sijaoa nilikuwa nimesanya mpaka 44,000 ndio nikapelekanga wakati msichana aliingia, ndio nikapelekanga kwa kina bibi barua. Nilikuwa nime mattress na mwenye alinipea hiyo maono, tulikuwa tunaishi na babu yangu, lakini alikuwa kijana kama mimi. Tulikuwa tumekata mattress, nilikuwa nauza siku hiyo mayai na njugu eh. Sasa nilikuwa ninaweka kwa mattress pale. Na unajua mattress ya muni si kubwa. Si unajua kale ka mattress kainchi kadogo eh. Wakati nimetoka shule. Sasa tulikuwa na fiji. Kwa hivyo account, matajiri wengi ukiona unaweza pata hana pesa kwa mfuko. Huyu mtu ni tajiri eh. Unapata huyu mtu ako na kampuni aidha ya magari, pesa zake amechukua amemwaga pale. Ako na maploti amemwaga pale. Ako na mang'ombe amemwaga pale. Ako na mashamba za kununua na kuuzanga amefanya nini? Ameweka pale. Pia ni nzuri. Account si lazima uende kwa benki. Sawa eh? Umeelewa mpaka hapo eh?
Juu mimi nimeuliza hivyo juu sina account.
Sasa
Unajua unaweza kuwa unaniongelelea hapa. Hujui. Sasa hiyo account sina, wala sina laini naekaga pesa, na ninachukia sana kuweka pesa huko.
Okay.
Lakini ile kitu nafanyaga, niende nilime kwa shamba ama ninunue mbuzi niweke wapi?
Hapo nje.
Pale.
Kwa hivyo akaunti yako ni kaile kambuzi.
Ni kitu naona lakini si eti yenye sioni huko.
Okay. Pia ni sawa umejaribu eh? Na hivi iko hivi eh? Mtu mwenye hana akaunti yoyote ni mtu mwenye hana mipango. Sio tumesema eh? Sasa mtu mwenye hako na account aidha yoyote ni kama mama mjamzito. Sasa hivi unaona tukiuliza huyu mama eh, tumemwona hali yake. Unaona eh? Huyu mama sasa hivi tukimuuliza umejipanga aje? Atasema anajipanganga na vile kitu cha kwanza anajipanga leso, hizo manguo za watoto, si ndio? Amejipanga. Anajua mtoto akizaliwa, mwenye sasa ako na akili za mtoto akizaliwa lazima atavaa, lazima atafungwa, lazima atafanyiwa kila kitu.
Sawa.
Kwa hivyo sasa tukimuuliza uko na akaunti ya mtoto, atasema iko hapo kwa, tukienda kwa sanduku za manguo za hizi utapata kuna kaleso, kuna katawe na vitu kengi. Kwa sababu tayari ashaweka akaunti kwa ajili ya yule nini mtoto ambaye atafanyaje. Sasa mtu mwenye hekima ama mtu mwenye ufahamu ako na akaunti kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Hata kama ana pesa, anapata pesa kidogo sana. Ujue Yesu alifundisha mambo mengi sana kuhusu familia. Ile andiko inasema ya kwamba wale wanaitwaje? Mifano ya wale kabla ya wanawali wenye walipewa talanta 5 mwingine akapewa 2, mwingine akapewa moja.
Wanawake. Methali. Moja.
Lengo la Yesu hapa alikuwa anafundisha, kuna vitu mingi Yesu alikuwa anafundisha masuala ya rohoni na masuala ya mwilini, sawa eh? Yesu alikuwa anajaribu kufundisha kwamba sasa tuko mambo ya rohoni, sawa eh? Tuko kwa mambo ya familia, mambo yanahusiana na mwilini ambayo itaweza kutusukuma baadaye na ambayo itaokoa injili ya siku za mwisho. Sasa Yesu alikuwa anajaribu kufundisha kwamba huyu mtu amepewa shilingi 5,000 aende afanyie biashara. Mwingine akapewa shilingi 2,000 aende afanyie nini?
Biashara.
Biashara. Mwingine akapewa 1,000 aende afanyie nini?
Biashara.
Biashara. Lengo la Yesu alikuwa anataka kuona huyu mtu katika biashara yake atazalisha. Na Yesu anajua katika biashara kuna kuungua. Yesu kila mtu mnajua kuna kuchoma. Unaweza chukua 5,000 Uweko kwa biashara aidha ya kuuza nguo ama matunda. Watu chukulie mfano matunda, eh? Unanunua matunda kwa soko, unapokuja kwa soko, kumbe mwenye alikuuzia ile matunda vile wamepack zile machungwa zenye zinatoka Ukambani ama zinatoka kule Meru ama Tanzania. Wakati umetuma 5000 inaposhuka kutoka kwa gari, gari hii unapata kwa njia iliharibika ikakaa kama siku 3 kwa barabara. Zile matunda zikapata nini? Joto. Na wakati imepata joto, dudu zikafanya nini? Zikaanza kuingia. Wewe wakati mzigo inapokufikia, umemwaga ndani ngapi?
Tano.
5000. Wakati inapokufikia, unapofungua gunia, unapata kwamba hata ukiuza yenye unaona ni mzuri, hairudishi nini? Hizo pesa. Watu wengi hapo huwa wanakata tamaa. Sawa eh? Wanakufa moyo, wanasema sisi sasa hatuwezi endelea na hiyo biashara. Sasa Yesu alikuwa anajaribu kufundisha ya kwamba mtu mwenye akili katika mambo ya familia ni mtu mwenye akipewa hii talanta 5, 5,000 hii, anaenda kuzalisha.
Biashara.
Aidha zifike ngapi times 2, zifike ku. Na ni kweli huyo mwenye alipewa 5 alizaa ngapi?
10.
Na mwenye alipewa 3 alizaa ngapi? Mbili, mbili, alipewa 2 eh?
Naam.
Akazaa 4. Na mwenye alipewa 1.
Naam. Moja pia.
Sasa mwenye alipewa 1 aliona kuchomeka. Aliona nitaungu. Nikipenda 1,000 na ujue ni ya deni. Umepewa. Enda fanyie biashara. Akajua hii jamaa akikuja na ujue umepewa hautarudisha, urudishe hiyo ikiwa 1,000, lakini mwenye amekupea anataka uzalishe wewe upate nini? Faida. Sasa huyu jamaa akapiga akahesabu akasema, hii jamaa siku yenye atakuja kudai pesa yake na uende imechomeka na sina mpango ingine, huyu jamaa atanidai na ataninyo. Akaamua kwenda kuficha. Akaenda kuficha nini? Sasa ni nini kilisababisha huyu jamaa aende afiche? Sababu ya kwanza, hana mipango. Sababu ya pili ni muoga. Hakubali kufanyaje? Na ndio unaona Waisraeli Mungu alikuwa amewambia popote mtakapoenda, ondoeni hofu na uoga, mimi nitawatangulia. Ni kama wakati wenye wametoka Misri, eh? Mungu amewavukisha bahari, wamepita katikati ya bahari. Baada ya kuvuka katikati ya bahari, wakafika jangwani, wakasikia kiu, wakaanza kumlilia Mungu, wakaingishwa. Mungu akashangaa, hao watu kwani wakumbuki matendo yenye nimewatoa? Na ujue saa hii Waisraeli ndio sisi leo hii. Kuna vitu ambayo Mungu amekufanyia ambaye hata wewe mwenyewe ukifanya katika familia yako mara nyingi huwa tunaogopa. Sasa ajenda yenye kitu yenye inatumaliza ni sisi kukosa mipango. Sasa tumeelewa kwamba kitu cha kwanza kenye inamaliza familia nyingi leo hii, mtu mwenye amekosa ajenda au mipango, huyo mtu kwanza kanisani zaka yake na sadaka yake huwa anatoa mara moja kwa mwezi au mara moja kwa wiki, kwa baada ya wiki 2 ama 3. Naona mama kuna swali. Yes.
Okay, mimi niko na swali kuhusu zaka na sadaka. Okay, sisi wamama tuko pale nyumbani ambapo tunategemea kupewa na wazee.
Wazee. Yeah, okay.
Amenipea shilingi 5,000. Na kwa hiyo 5,000 kuna watoto pale, school fees utalipa, chakula na mahitaji ingine hapo ambapo utatumia hizo pesa. Kwa hizo pesa nastahili kutoa zaka na sadaka, na umefanya hiyo mambo yote mpaka umekosa zaka na sadaka, utakuwa umekosea?
Kabisa. Utakuwa umekosea. Kwanza sasa unalaani pesa mzee isikujenge. Ya kwanza. Sasa kabla hatujafika hapo, wapi kifutio? Kuna mwingine ameniambia mimi ni Mkiswahili. Mimi si Mkiswahili, mimi ni Mkale, hata Kiswahili sijui. Sasa iko hivi ni vile tu nimesoma shule ya Waluya, hata bibi yangu ni Mluya na ni mfupi kama mimi.
Naweza ongezea swali hapo kwa swali yake.
Sasa unasikia ni kupewa amepewa.
Amepewa.
Kwa hivyo kuna mwenye kumpea. Ule mwenye kumpea si ni yeye amepewa mshahara.
Yes, yes.
Kitu ya kwanza ukipewa pesa kwa mtu ambaye anajielewa, kitu ya kwanza inakuwa ni kutoa zaka na sadaka, alafu ugawanishe.
Zaka.
Sasa huyu akipewa atatoa zaka tena ama atatoa sadaka?
Oh, asante. Tunajibu yote. But haikuwa topic yetu, lakini tutajibu. Alafu kesho tukuje tusome sana sana vitabu vya Roho Nabii, sawa? Jibu la kwanza ni hii. Kila pesa ambayo inaingia mkononi mwako, aidha umepewa na rafiki, umepewa na ndugu, umepewa na jamaa yoyote, Hizo pesa zinapoingia katika mikono yako, hata na mume wako, inapoingia kwenye mikono yako, mume amekupatia akakwambia, mama, hii ni yako kwa ajili ya mahitaji ya nyumba.
Ya nyumba.
Inapoingia kwenye mikono yako, inakuwa yako, lazima utoe zaka na utoe nini? Sadaka. Hiyo ni rule. Hata rafiki akikutumia kwa Mungu lazima utoe zaka na sadaka, kwa sababu imefika imekuwa yako. Ili huyu mume wako abarikiwe na ili asidi akupatie, kwa sababu sasa ni kama kibarua huko kwako. Wewe huna kazi ingi, mume wako ndio anaenda kazi, anakuja anakupatia. So wewe ni kama umeajiriwa. Sasa katika ile kuajiriwa, mtu yote mwenye ameajiriwa lazima atoe zaka na sadaka kwa ile mshahara yenye amefanyaje, amepokea. Dada wetu anasema hivi kila pesa yenye inaingia kwenye mikono yako, baki imezungumzia kuhusiana na mwenye, tuseme mtu mwenye amepata pesa aidha kwa mchezo fulani, lazima pia atolee nini? Atoe. Maana zimeingia kwa hiyo, anaitakasa iwe kwa Mungu, itolewe kwa sababu ya nini? Wacha hivyo. Anasema hata ukiokota pesa kwa njia, hiyo pesa si ya kitu cha kwanza.
Yeah.
Hiyo pesa ni kazi ya mali ya Mungu, iende ihubirie huyo mwenye alifanyaje, aliangusha. Kwa hivyo inapofika mkononi mwako lazima utolewe nini? Zaka na sadaka. Sasa umeelewa mpaka hapo eh?
Niko na concern.
Pesa yote yenye inaingia. Yes, yes.
Niko na concern. Kipewa mshahara si yangu, ni ya familia. Na nikitoa zaka, nimetoa zaka kwa niaba ya familia. Hii ni mapato ya familia. So mama nampa remaining ya pesa zenye tumetoa sadaka. Kuna kitu tunastahili kwanza tufahamu unity katika familia. We are one. Are we not one? Eh? Sasa mzee ndiye huyu, mama ndiye huyu. Income yetu mshahara tumepewa ni 20,000. Japo ni mzee amepata ama ni mama amepata, income yetu ndio hii ya 20,000. Tumetoa zaka. So hata mama nikimpa hizi zingine, sioni kusudi la kutoa zaka ilhali tushatoa zaka kama familia kwa sababu ni mapato ya familia.
Hebu unataka kuongezea jambo? Hebu ongea.
Unajua hapo tukireason pamoja hapo, mwenye anafanya kazi lazima kuna mmoja anafanya kazi, kama ni baba ama kama ni mama.
Alafu niongee. Yes, yes. Yes, yes.
Kwa mfano kama ni baba anafanya kazi, ni yeye anapokea hizo pesa. Sasa akipokea hizo pesa, kwa sababu ana familia, familia yake inahesabika pamoja naye.
Yes, yes.
Lakini ikihesabika pamoja naye, unajua kila mmoja ako na nafasi yake. Tukisema hao ni mmoja, si kwamba huyu ndiyo huyu, lakini kuna umoja walio nao.
Yes.
Kwa hivyo kama kuna umoja walio nao na labda mzee anaona kwamba kile amepata kimewekwa kwa mikono ya mzee, yeye akatoa fungu la yeye ndiye ametoa.
Ya 10.
Lakini kama kutakuwa na kiasi ambacho atapatia mama, mama pia ako na nafasi yake ya kucheza, ingawaje hao wana nia moja. Huo umoja si kwamba ni umoja ulio sasa katika baba peke yake, pia mama anapaswa kuhusika.
Yaani kwa ufupi hivi, kile ambayo niliuliza ni swali niliulizwa vile nilielewa ni kwamba mzee amepewa tuseme amepata 20,000 eh.
Mm.
Sasa hii 20,000 mzee anastahili kutoa pesa ngapi zaka?
2,000.
2,000 eh. Sadaka ni hiari, sawa eh?
Mm.
Sasa 2,000 eh. Sasa baada ya mzee kutoa zaka 2,000 eh, kuna ile kitu ambacho inaitwa unaweza toa sadaka kwa hiari. Tuseme imebaki ngapi?
18.
18, si ndio eh? 18 useme sasa napea mama yake. Si nilikuwa nimesikia hiyo, nimepewa pesa yangu.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Sasa inapofika kwako kwa mama, si pesa yake, si pesa ya mume. Kuna pesa kama saizi mimi vile nimetoka ndio nikakuja hapa, kuna pesa ambayo mimi nimepeana kwa sababu ya chakula. Mimi nikaambia bibi, hii ni pesa ya chakula, hii ni ya hii na hii na hii na hii. Baada ya hapo nikamwambia sasa hii ni yako, aidha matumizi yenye unataka. Sasa inapofika yake, hiyo sasa haitokani, sasa hiyo ni kama ni mshahara kwake. Hiyo pesa hii anafaa kutoa zaka na sadaka kwa hiyo ya.
Kwa hiyo ya
Yake.
So kuna kuanga na ile inaitwa Hii inaitwanga nini? Hii pocket money ya kina, tunasemanga watoto wanapewanga pocket money.
Mm.
Sasa ni hivi, iko hivyo, acha nitoe mfano eh.
Mm.
Mtoto unamnunulia sanduku, unamwekea kila kitu kwa sanduku. Wakati unampeleka wapi?
Shule.
Shule. Kila kitu yenye ako naye, mkate kama ni nini, uniform, ni vitu zote umemwekea hapo. Kisha unampatia na pocket money ya inapofika hiyo yake, hii ndio inatolewa nini?
Yake. Mm.
Zaka na sadaka.
Mm. Mm.
Sijui kama umeeleweka mpaka hapo.
Kabisa.
Lakini kama umekaa chini mmepata 20,000, mkakaa chini mkasema hii 20,000 tunatoa 5,000 ya chakula.
Mm. Mm.
Ni sawa? Hiyo zaka yenye umetoa imekava familia nzima.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Lakini kuna yenye unapea mke, si
Yake.
Yake.
tunapeananga. Na wewe unaingia kwa ndoa lazima ufanye hivyo.
Yake.
Usiachenga mama. Kuna ile yenye inasemanga mama anajipeleka outing peke yake.
Mm.
Anaendanga na gani? Ile yake.
Yake.
Yes, nadhani umeelewa mpaka hapo eh?
Mm.
Sasa inapofika kwa mama, mama anastahili kutoa zaka na sadaka. Anakuja Sabato, mzee akikuja anatoa zaka na sadaka. Hiyo ni yake. Na kuna pesa sadaka yenye mama mzee atampea mama ya hiari. So wazee mnapeanga kina mama Sabato unatoa pesa, unapea mama na watoto unawagawi. Lakini ya ile mama pia mama kama ni mingi, tuseme kama mzee amempatia kwa hiyo 18 akampea shilingi 4,000. Mama hapa anatakana atoe shilingi 400 zaka, si ni yake.
Mm.
Na sadaka atoe hiari, kama atatoa 300 sawa. Na kama atagawia watoto sadaka kwa hiari, ni sawa?
Sawa.
Ni sawa. Hapo imeeleweka eh?
Mm.
Sawa, swali lingine kabla tujaendelea. Haya, tuendelee. Tunasema hivi. Mumaiona mimi nilikuwa nauza kwenye, nilikuwa natembea kwa mafilabu nikiuza njugu na mayai. Unajua hiyo kazi lazima uingie wapi? Kwa mabaa ama uko town. Sasa unapatanga hao matajiri, unaona ukiuliza hao matajiri, kwa nini hao wameendelea na ni waofu? Matajiri wote mimi nilikuja nikachunguza baada ya mimi kuamini eh. Tajiri anapopata pesa shilingi, ujue hawaanzi, unaona matajiri wakubwa wakubwa hawa si wote wa Illuminati, ni wachache ndio wako kwa nini Illuminati eh?
Mm.
Ama wanaitwaje kwa mashetani.
Mm.
Lakini unapata wengi wao ni matajiri, na hiyo utajiri wao hawakuanza na kitu kikubwa, walianza kwa kitu kadogo sana.
Mm. Mm.
Kuna mtu akikupigia story vile amejenga nyumba ama vile ako na magari, hata mwenyewe unauliza ni aje? Kuna ile kitu ambayo inaitwa kujinyima. Dada wetu anasema katika Handwriting sura ya 29 anazungumzia mambo ya kujinyima. Kesho tutajifundisha, tutasoma hizo. Leo tunikupitia sawa, tujuane. Sasa nikakuja nikachunguza kwa nini matajiri, huyu mtu anaendesha gari ya bei ya juu, huyu mtu ako labda na kampuni kwake, ukiingia hakuna kitu yenye anako, mke wake ako na kila kitu, lakini akiingia kwa baha ananunua pombe, unapata kuna kachupa inauzwa 17,000.
Mm.
Maya una kachupa kama hako? Na kachupa kadogo tu, ama nani hapa hajaingia? Nyinyi ni Wakristo eh? Hamjaingia kwa baa. Mimi nilikuwa nauza huko njugu na mayai. Sawa eh? Kuna kachupa kadogo 17, kuna ingine inauzwa 21,000 kachupa. Na hizo machupa, hiyo kachupa kadogo unauziwa ikiwa na maji. Sasa ile kapombe unamwaga kwa ile glass kadogo tu, kisha unamwaga na nini? Na maji. Unapata maneno 21,000, lakini anaambia wenzake, kujeni tupige nini? Sherehe. Na ujue ataweza nunua kama ya 17 kama chupa mbili ama chupa tatu. Apiga nini? Sherehe na wenza. Na unapata huyu mtu akitoka hapo baada ya kupata ile mishahara zake, akitoka hapo afilisiki. Shida inakuwa ni nini? Kitu cha kwanza, hao matajiri ni werevu. Kama tajiri amepata shilingi 100,000, 100,000, iko na zero ngapi?
Tano.
Tano eh? 1 2 3 4 5. Zero tano. Wakati huyu mtu amepata pesa 100,000 hii, yeye kwa sababu si mcha Mungu, hajui mambo ya zaka na hajui mambo ya nini.
Sadaka.
Lakini akili yenye inakuanga ni hii. Kitu cha kwanza wakati amepata hii pesa, mtu mwenye ako na akili na atakuwa tajiri na sisi tukifanyiwa mazoezi. Kitu cha kwanza akipata hii 100,000 kama ni faida. Sasa tuseme hii ni faida yake yenye amepata.
Mm.
Hii faida yenye amepata anatoanga pesa ya saving 50,000. Hiyo tu ni mfano nimetoa, eh? Kabla ya chochote anaweka wapi? Kwa account saving yake. Sasa hii 50,000 yenye imebaki atapanga familia, atapiga nayo sherehe. Unapata mtu kwenye akaunti yake hii, ukienda kuchungulia akaunti ya huyu tajiri imesimama hivyo tu, iko sawa.
Kwa sawa.
Maana kitu cha kwanza akipata mshahara, ile faida ya kwanza yeye hutupa wapi? Kwenye akaunti. Wakati yenye amekuja kulewa, kupiga starehe, huyo mtu anapiga starehe, lakini apigi kwa pesa ya faida, apigi kwa pesa ya nini? Ya akaunti. Sasa sisi naye kuna jambo Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, ati penye hazina yetu itakuwa ndipo moyo yetu itafanyaje?
Itakuwa.
Itakuwa. Kwa hivyo leo hii katika swala la mwili penye unaweka hizi sadaka yako, kitu cha kwanza moyo wako ukue hapo. Na si moyo wetu yuko mbinguni, eh? Si Yesu anazungumzia hivyo, eh? Sasa Yesu anapoona moyo wako uko mbinguni na hii zaka yako, kwa sababu sisi wa Kristo ukipata mshahara ya kwanza tuseme faida ni 1,000, 100,000, eh? Kitu cha kwanza mtu mpumbavu anaanzanga na kitu ambayo inaitwa sherehe. Kama si mlevi, siku hiyo ndio utapata kwa heria amekomboa gari, eh? Amenunua viketi vya bei ameingisha kwa nyumba, amenunua saa TV ile ya Wajaluo. Umeona ka TV, eh? Ukiingia hivi kwa nyumba unadhani ni projector imewekwa, kumbe ni ka TV. Ka TV mpaka imekaa hivi na mgongo. Sasa kwa sababu gani? Pesa yenye alipata ya kwanza ni hii. Faida yenye alipata, alianza kununua vitu yenye inamfaidi. Kitu ambacho kinatuangamiza sisi, wakati unapopata faida shilingi 300, wacha nitoe pesa sasa kidogo yetu, si ndio, eh? Tuachane na matajiri sasa yetu. Kitu ya kwanza yenye sisi tunapatanga pesa shilingi 300 faida, eh? Kenye tunapiga ya kwanza ni nini? Tumbo, shule, mengine ni gani? Nyumba. Tumbo imebeba kila kitu, eh? Na mahitaji yetu. Hiyo ndio inakuanga kitu ya kwanza. Lakini tajiri kitu ya kwanza ni
Saving.
na sisi kitu ya kwanza chenye Mungu anataka kutubariki na hii. Jambo la kwanza, na mwende mfanyie mazoezi kwa miezi ngapi?
Mbili.
3. Ufanye mazoezi miezi ngapi?
Tatu.
Utaona maisha yako inaanza kubadilika. Hata maombi yenye yanatushikashikanga, magonjwa yanatushikashika, unaona inaanza kutoroka. Na kama kuna kitu shetani anaogopa kwamba Mkristo amepata shilingi 300 kwa siku, alafu hiyo 300 akatoa 30 bob. Akatoa ngapi?
Tatu.
Akatupa kwa account. Na anasema hii 30 bob, hata niwe mgonjwa, shida itokee, siwezi guza. Shetani huwa anaogopa huyu mtu sana, kwa sababu malaika wa Mungu huwa anamzingira. Unaona watu wa sasa wanasemanga ati sadaka ni kinga yako, huwa hadanganyi. Si unaona wanaendelea sana? Na sisi tunabakingi pale pale. Tukisema sasa tunataka pesa ya uinjilisti kwenda kuhubiri, tunaambia treasurer, we account yetu iko na nini? Iko kwanza leo tumwambie iko na 100. Iko na 100 kwa nini na tuko wengi? Eh? Kitu cha kwanza sisi wa Sabato, Kenya inatumaliza.
Tingisha kwa nyumba.
Tunaanzanga na mambo Mtu wa dunia ndio unaona, na ujue Mungu anapendezwa na mtu mwenye ako na mipango.
Hiyo ni maziwa.
Mungu anapendezwa na mtu mwenye ako na mipango, eh? Unaona katika mipango yao Mungu anakubali, anawasidishia kwa sababu ako na mpango. Unapata huyu tajiri baada ya kuweka saving yake, utapata huyu mtu ni mlevi, lakini kwa masuala ya kusaidia watu unapatanga kama hawa Wahindi. So mnaonanga hawa Wahindi, eh? Sisi huko Kitale wako na majumba kubwa, wako na maduka kubwa kubwa, ndio wako na makampuni nyingi kubwa kubwa kuliko za Wakristo. Unapatanga hawa Wahindi kwetu huko Kitale, eh? Ikifika Friday wao wanatoanga mali zao na watoi kwa account. Account ni imewekwa, wanaanza kusaidia wale maskini. Huko kwetu kuna kuanga na wale Waturkana ambao walitoka Lodwar na wana makao, wanakaanga place moja inaitwa Kipsongo. So wanatembeanga, hawafanyi kazi, wanatoanga misaada wanapeleka kule. Mungu anawabariki kwa hiyo upumbavu, maana Mungu anajua ukimpea maskini umemkopesha nani?
Mungu.
Na katika kanisa la wana matengenezo ile kikapu ya maskini hatuna. Ama iko? Mko naye hapa? Katika Mitume, Matendo ya Mitume 22:17, Paulo anamwambia Timotheo, Ambia wazee wa kanisa wasisahau maskini.
Maskini.
Na 20 na ngapi? 28 ikasema ati wazee wamewekwa ili kulilinda lile kundi la Mungu, kulilisha. Sawa eh? Kundi la Mungu ili mbwa mwitu wasije wakainuka wakafanyaje? Wakairarua, ama wengine waepuke ndani mwao. Na huyo wana matengenezo kenye inawaangusha. Jambo la kwanza wamekula saka. Jambo la pili wamesahau maskini. Ndio unaona makanisa wana matengenezo haifanyaji? Haikui. Tunahubiri leo kama sasa tunafanya crusade, tufanye area hii crusade eh? Tunahubiri tunapata watu 100. Mungu anatupatia kwa uaminifu wake. Wakija kanisani wale Mungu anaangalia kama kweli tunatimiza zaka na kusaidia nini? Maskini. Ndio unaona Paulo alikuwa anahubiri sana. Kitabu cha Warumi ngapi? Warumi kanisa la Makedonia ni 15:26, kanisa maskini. Fanyeni changisho kwa ajili ya maskini walioko Makedonia. Kanisa la mitume lilikuwa linajitolea sana kwa ajili ya nini? Maskini. Sasa wacha niwaambie kitu ya. Familia mkitaka kubarikiwa sisi leo hii, rule number 1. Wakati umepata shilingi ngapi eh? Nataka niwapatie. Si ndio pesa yetu eh?
Ndiyo.
Hata sisi yenye tunapata. Hata sisi minister eh? Unajua kuna mtu alikuwa anatuambianga, "Nyinyi minister mnalipwa mshahara."
Naam.
Ah, wacha niwaambie. Ukivaa kiatu yenye tunavaa, hautawahi tamani kama hujajipanga.
Kabisa. Naam.
Lakini Mungu anatusaidia.
Saidia.
Sasa iko hivi. Tukitaka kubarikiwe Mungu atubariki. Na nawaambia tuchukue nini? Hatua. Ukipata shilingi 300 kitu cha kwanza kenye inastahili kuingia kwa mawazo ya kwanza, Mungu. Nani?
Mungu.
Mungu. Number 2, maskini. Ukitaka kuguza Mungu, unasikianga ile wimbo ati umtolee Mungu mguze. Onda nini uongo? Si uongo. Kuna jamaa anaitwa Kornelio. Mnamkumbuka eh? Matendo ya Mitume 10. Kornelio alikuwa mtu kama sisi eh? Na unajua alikuwa mtu wa nini? Wa mataifa.
Mataifa.
Alipoanza kujua Mungu, kujua watu wa mataifa walimjua Mungu wa Israeli, maana ile sheria za Mungu walitumia hawakufuata kama Waisraeli walikuwa wanafuata katika mwili, wao walifuata katika nia za. Ndio unaona kulikuwa na Muethiopia anatoka Ethiopia anaenda Jerusalem kufanyaje? Kuabudu. Lakini Kornelio, huyu jamaa alimuheshimu Mungu kabisa kwa mali yake. Wakati alikuwa anapata mali, kitu cha kwanza alikuwa anakumbuka Mungu, kitu cha pili anakumbuka nini? Maskini. Wakati anapoenda kuomba, na ujue makuhani wako, so makuhani wako ya mshahara, wenye wanasema watu walikuwa wanalipwa mshahara eh? Makuhani wako. Wakati huyu jamaa anaenda kumuomba Mungu, Mungu alikuwa anamkumbuka mpaka Mungu mwenyewe alikuwa anasikia maombi yake hivi, akamwambia malaika, endeni huko kwa huyo jamaa. Yaani baba mwenyewe anatoa amri, mtembelee nani? Kornelio. Malaika wakakuja kwa Kornelio wakamgusa, wakamwambia Kornelio, we, maombi yako, sala zako, sadaka zako zimefika kwa nani? Kwa hivyo nani alituma wale malaika? Ni Mungu. Zimefika kwa Mungu. Sasa kuna kitu yenye hujui. Jambo moja kumjua nani? Yesu tu. Lakini mambo yenye unafanya ndio ilisababisha Kornelio, Mungu akamwangalia na akatuma wajumbe. Na sasa Mungu amekosa kutumana. Anaweza kutoka kutumana kweli eh? Si ndiye jana leo na milele.
Kweli.
Hata sisi leo hii tukitaka kuokoa watu, wacha tufanye hii. Kornelio hakutangulia kulipa watumishi, maana alikuwa na wafanyakazi wengi. Kornelio hakutangulia kuwalisha watumishi. Kornelio hakutangulia kulisha mke na watoto. Hakutangulia kuangalia watoto vile watasoma. Alitangulia nani?
Mungu.
Mungu na maskini. Mungu akamzidishia mpaka akawa na wafanyakazi wengi na mpaka malaika wakuja kwake. Leo hii sisi naye tukifanya haya mambo mawili, mimi nakwambia maisha yetu itabadilika. Hata kuwa na uzito. Familia yenye mipango. Sasa mipango ya kwanza ni sisi kwanza kukuwa na hazina. Sawa eh?
Ndiyo.
Baada ya kuelewa jambo hili ya kwamba kwa shilingi 300 inafaa nitoe shilingi 30. Sawa eh?
Ndiyo.
Maskini wacha nitoe shilingi 5. Halafu sadaka labda shilingi ngapi? Tuseme 3 ama 5 pia. Hiyo ni pesa ngapi? Shilingi 40. 40. Sasa hii 40 hata ukitoa unaweza umia wapi?
Unaumia kweli eh? Huwezi kuumia. Lakini sisi tunaumia kwa sababu mipango yetu iko wapi? Mbele. Mambo yetu tumeweka nini? Sasa hata wakati unapotoa zaka na sadaka unasikia kuumia.
Kuumia.
Kuumia. Mtu anapata shilingi elfu ngapi? Hapa kuna mtu mwenye anapata mshahara hapa kwa mwezi? Sisi wote ni wa leo kesho. Si ndio? Leo kesho eh? Hakuna mshahara. Tuassume kuna siku yenye unaweza angukia kwa kazi. Si kuna mtu ambaye angukia hata kama leo na kesho ambaye angukia 2,000. Eh? Unaweza angukia ngapi? 2,000. Wakati umepata 2,000, kama ulikuwa na ajenda ya tuseme ununue kifagio kwa nyumba, na ulikuwa umepiga hesabu nitapata shilingi 300 nitanunua nini kifagio? Ukipata 2,000, ajenda zingine zinakujanga kwa kichwa. Unajua mtu mwenye mpango akipata pesa kidogo, hiyo pesa anafanyia mipango wakati yenye amepa. Lakini mtu mwenye hekima ama mtu mwenye ako familia na ako na akili anakuanga na mipango kabla ya hiyo pesa kufanyaje? Kufika. Ndiposa hiyo pesa ikifika kama ni 2,000, ile ajenda yake hata igeuza. Kama alikuwa amesema nitanunua kiti ya shilingi 300, na alikuwa amepanga nitapata shilingi 500, akasema 200 labda nitanunua chakula kwa nyumba. Bahati nzuri aangukie 2,000. Mtu mpumbavu anabadilisha nini? Ajenda. Amesema nimepata anabadilisha ajenda, anaenda kwa, anaanza kujiongezea shopping. Na hii kukua kwenye nini? Kwenye hesabu. Na hiyo ndio imetuangusha sisi. Sasa dada wetu anashauri hivi. Nikasema masaa nisitaki kupoteza masaa kwa sababu kuna watu wengi wanaenda mbali. Saa 10:25. Ai ai ai, tusimamie hapo eh. Alafu kesho tuendelee, si ndio eh? Tumesimamia dada wetu alikuwa anasema hii. Sasa kesho tutauliza alikuwa anasemaje. Mungu awabariki sana. Labda kama tuna wimbo ama mwenyekiti ulikuja. Ama kama mtu mwenye alikuwa na swali.
300 yetu hatujamalizia kufanya nini? 300 tumetoa shilingi 40. Sasa tutaweka account hii ingine. Juu sasa tumeona tajiri anaweka 50 yake. Yetu moja tumeweka kwa Mungu. Sasa hii sisi tutaweka gani?
Oh.
Hii 300 tujamalizia.
Hatujamalizia. Oh, sasa iko hivi eh. Kwa mtu wa mataifa yeye anawekanga account maana hajui Mungu, hajui mambo ya sadaka.
Wewe wacha kuvuta hiyo.
Sawa eh? Sasa wakati wamepata 300, kitu cha kwanza hii ni ya nani? Ya Mungu na iko ndani ya maskini. Sasa kwa hii yenye umebakisha nayo, sasa mwenyewe unaona kwenye account yangu nitasave ngapi? Kwa sababu lazima tuwe na account. Kwanza kuna kitabu inasema Malaki. Kuna mambo mengine ambayo bibi hawezi kukuambia na mzee hawezi kufanyaje? Kukuambia. Malaki anasema hata mwenye anaguza kifua chako usimwambie siri za. Kuna siri ambayo leo hii inaweza tokea. Acha nitoe mfano. Mimi ni mzee. Ningetoa mfano kwa mzee huyu eh. Acha nijitolee mfano kwa kwangu, sawa eh? Kuna account yenye mama huwa anaficha. Tuseme mama, acha nitolee mfano mke wangu na mimi eh. Kuna wakati tulikuwa tumeenda kuhubiri sehemu ambayo inaitwa Cheptais. Mnaisikia huko Mount Elgon eh? Tukawa tumeelemewa sana. Na wakati nilitoka, mimi najuanga bibi yangu ananga pesa, hivyo ndio najuanga. Lakini wakati nilimpigia simu hata nikashangaa ametuma pesa, na tulikuwa wawili na jamaa mmoja anaitwa Fred. Akawa ametutumia pesa ya kutoka huko tukuje wapi? Nyumbani. Kwa sababu tulienda tukaishiwa, tulienda tu siku tatu. Sasa nikawa nashangaa bibi amepata wapi hii pesa. Sasa wakati nimerudi hiyo siku nilikuja hiyo jioni nikauliza ulitumia pesa ulipata wapi? Akasema nilikopa. Unaona eh? Niliko?
Niko.
Sasa wakati tumelala jioni akaniambia, hujui mimi nilitoa kwa akaunti yangu pesa. Kumbe sikukopa, alijikopesha. Kumbe sasa kumbe ile pesa kidogo kidogo yenye namuachanga, nunua makaa, nunua nini, hiyo yenye namtupia kidogo eh. Kumbe mwenyewe anajisefi. Ati hata leo, hata juzi jana vile tulitoka eh. Nilimwambia sasa niko na shilingi 1,000 nataka nikuachie. Na sina pesa ingine. Akaniambia fanya hivi. Chukua shilingi 100 niachie 900. Nikamwambia sasa na hii hesabu itatosha mpaka mafuta wiki mzima. Akaniambia najua vile nitajipanga.
Kumbe, na sasa nikakumbuka wakati ulikuwa Trans Nzoia alikuwa na saving yake nyafanyaje. Kwa hivyo mama mwenye hekima huwa anajifichia. Ndio Biblia inasema mtu mwenye hekima huwa anakuwa na hazina ambaye amesti. Ni kama ule jamaa mwenye alikuwa na kashamba, alafu ile shamba akauza, na kumbe ile shamba kuna jamaa mwenye alikuwa ameficha nini? Wakati jamaa alisikia ya kwamba kuna dhahabu imefichwa pale, akatamani kununua nini? Ile shamba, kwa sababu alikuwa amejua pale ndani kwa hiyo shamba kuna kitu kazu. Kwa hivyo mtu mwenye hekima huwa anatupa na save mahali. Hata akilemewa kwa shule ile pesa aguzi. Aombe Mungu vile Mungu atafungua njia vile watoto watafanyaje? Wataenda. Tena Mungu anaona uaminifu wako. Hebu jaribuni kuanza kusave. Na hiyo yenye umesave hata kikiumana haje. Hiyo siku kunyweni maji na mama muombe, asubuhi kiamka mfanyaje? Hamtakufa. Kwani tunafunganga siku ngapi? Hapo kuna mtu amefunga siku 3. Ha? Sasa niambie one day. Sasa wewe siku moja unakosa sukuma ya 30 bob. Tuseme unanunua sukuma ya 30 bob na kwa account umesave ngapi? 5000. Sasa unapiga hesabu, tumekosa 30 bob. Na kwa account yangu nimeficha ngapi? Na ujue hii 5000 tuseme umesave kama miezi 3 ama miezi 4. Umeng'ang'ana, alafu siku moja kasukuma ya ngapi? Ya 30 bob. Wewe unasema sasa hata hatutakula nini? Sukuma. Unaenda kwa account unavuta ngapi? 700 nyama. Unastua bibi, unamwambia leo tumekosa sukuma, twende tununue nini? Unaharibu ile account. Haistahili. Kama ni umeficha account, wacha ibaki nini? Account. Wewe umana. Unaona eh? Omba hata mtu, lakini Wakristo tunashauriwa ya kwamba tutakuja kuzungumzia, sawa eh? Ya kwamba wakati umekosa tafuta ndugu, sawa eh? Au rafiki ambaye unajua nikimuomba hata nilipisha riba, ambaye pia nikimuomba nina uwezo wa kufanyaje? Kumrudishia. Kwa sababu 37 verse ngapi nasema Zaburi, anayekopa deni asilipe si mwenye nini? Si mwenye, umesoma andiko eh? Si mwenye haki. Na wasabato wengi, kama kuna mitego yenye imetushika mtumishi ambayo tunastahili tufundisha kanisa ni deni. Sasa hii kila mtu ako na deni ya simu, mwingine ako na deni ya, na huku mnakopeshwa simu eh? Mko nayo, si ndio eh? Lakini kama una uwezo wa kulipa, fanyaje? Hata mimi hii nalipianga. Sasa kama uko na uwezo, kama huna uwezo fanyaje? Mimi yangu ilipasuka. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Na sina pesa. Lakini unakaa kwanza chini. Kama huna uwezo usifanyaje? Usichukue. Kwa sababu ni mtego, ujue deni ni utumwa. Na unaingia kwenye stress, unaanza kuwa na mawazo kwa sababu ya kukimbia. Nikitaka kwenda kumalizia kwa sababu tulikuwa najibu ile swali. Hapo sijui umeelewa. Kwa hivyo kuanzia leo account yenye umesave usibomoe kwa sababu ya siku. Usibomoe. Afadhali enda omba mtu sukuma ya 30 bob, kesho ung'ang'ane ufanyaje? Urudishe. Tena hii saving huwa inasaidia sehemu kubwa sana eh. Unaweza fika siku ambayo unajua kuna mambo ambayo ni lazima. Sawa eh? Tuseme wacha nitolee mfano mtoto wangu. Mimi niko na mtoto anasoma shule ambayo inaitwaje mtumishi? Keimaina. Mnamjua huyu mtumishi, nadhani anajua. Pale Sita eh? Sita pale mzazi anazisomesha mtoto mwaka mzima pasipo kumlipia mitihani, lakini mtoto anafanya mitihani kila term. Lakini mzazi afanyaje? Sasa inapofika siku yenye mtoto term 3 imeisha, anaenda darasa lingine, tuseme ametoka darasa la 4, anaenda darasa la ngapi? La 5, hataenda. Wanataka ile pe? Sasa na mzazi, wewe utafanyaje na mtoto anastahili kuenda darasa? Sasa inabidi sasa kuna swala ambayo inakujanga ghafla ambayo ni ngumu, ambayo unaona kweli hata nikienda kukopa sitapewa. Ndio sasa unajinyonga. Na ukijinyonga hapa, jua kwamba umejikopesha, jua vile utang'ang'ana ufanyaje?
Urudishe.
Urudishe. Hii account isifanyaje? Isibaki empty. Sawa sawa vijana. Kwa hivyo hata pocket money yenye mnapewanga na wazazi, unanyonga ka? Wakati mzazi amekosa 30 bob ya sukuma, unaambia mama kuna penye nilikuwa nimeficha 30 bob, twende tununue nini? Ndio hii account siku moja itawaokoa. Ndio unaona Biblia inasema mzazi uwekea akiba watoto.
Watoto waweke akiba kwa ajili ya nani? Lakini wazazi wengi sisi leo hii tunakulanga pesa yote, tunaanza kuzeeka kama hatuna account. Tukizeeka tunasemanga watoto wetu watafanyaje?
Watatusaidia.
Haistahili kitu kama hiyo. Inafaa sisi wazazi tuweke account kwa sababu ya nini? Ndio unaona kwa Israeli wote ilikuwa ni mzazi, ama katika jamii yetu wa kitambo wazazi ndio walikuwa wanatoa mahari kwa ajili ya nani? Ya mtoto. Kwa sababu wazazi walikuwa wanaweka nini? Wewe nisiongee sana na masaa imeenda na watu wanaenda mbali. Haya, sasa tusimamie hapo eh. Mungu awabariki.
Amen.
Tupata wimbo Koreste. Umekaa ya huruma kwa nini? Umejishika hivi baridi. Asante. Ama ni ila anakulanga zaka na sadaka.
Ile 300.
Kwa hivyo ukienda kibarua kuanzia tukitoka makambi, hata kama wewe ni kijana hakikisha ukipata 200 toa 20 bob. Na Mungu ataweza kuwabariki.
Amen.
Asante. Nimetoka mbele na mimi maombi. Kama nimetoka mbele na mimi maombi. Sawa, tupate wimbo. Na tuombe. Tupate wimbo 179. Ukingoni mwa Yordani. 179.
7
8.
7 8.
178, asante.
Ukingoni mwa Yordani. Tuimbe.
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Bara lile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso.
Tutakaa
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele.
Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa kutuongoza kwenye kipindi hiki cha familia, kuweza kutufundisha kuhusu kuweka hazina na mipango katika familia. Tusaidie sana uweze kutupa ufahamu, hekima na kuweza kuwa na hazina kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Nasema Bwana, watoto wako mbele yetu, maisha ya kula na kuvaa na mambo mengine ambayo tunahitaji Bwana, tunaomba Bwana uweze kututimizia sawasawa na mapenzi yako. Tufungulie njia kwenye shughuli zetu, ili nasi tuweze kujitolea kwa ajili ya zaka na sadaka kikamilifu na kukumbuka hata wahitaji wasiojiweza. Baba wa mbinguni, tujalie baraka zako ili tutakapotoka katika makambi hii tuweze kuwa na ufahamu wa kuweza kujiwekea. Tunapo Bwana endelea na vipindi ambayo ibaki mbele yetu ya unabii, tunaomba Bwana usidi kuwa pamoja nasi, na wenye wanaondoka kuelekea manyumbani, tunaomba pia uweze kuwaongoza ili kesho wapate nafasi pia kuweza kurudi mapema, na utukufu na heshima tuweze kurejea kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.